Kwa umbali hutosita kumpongeza mkulima kwa juhudi zake za kukuza mahindi, lakini wapi?
Hata mahindi tumesha jaribu kupanda huku, haimei. Haiko inamea.
Sio vyote vinavyong'aa ambavyo ni dhahabu. Kwani kando na zao la mahindi kuna mmea tofauti unaong'ang'ania rutuba hapa, mmea usiokubaliwa kisheria. Ni hadi maafisa wa upelelezi na maafisa wengine wa polisi kutoka kituo cha Muthangari wanapofika hapa wakifanya msako, ndipo inapobainika kuwa kwenye kipande hiki cha ekari moja kumekuzwa pia bangi. Mshukiwa mkuu akiwa ni bwana huyu, alijaribu kujitetea kuwa yeye ni mlinzi angalau aachiliwe, lakini wapi?
Kuna jamaa anakujanga kutengenezea hizi hapa, alafu ndio anatupa hizi hapa. Unaona, mimi hata sijui kutengeneza kweli.
Lakini wewe mbona unaachilia watu wengine wakuje wafanyie hapa? Mbona unawaachiliaga wakuje wafanyie hapa?
Hapo ndio naomba tu msamaha kweli. Kuna jamaa anatengenezanga, sio mimi.
Akisema hajui be wala te kuhusu bangi hii.
Mimi huwa nashinda kazi huko the whole day. Mimi hapa nakuja jioni.
Na unajuaga hii ni nini?
Yeah, najua.
Unajua? Mbona hujaiambia polisi?
Sasa nao nasemanga wananipatia yako kidogo.
Afisa mkuu wa upelelezi eneo la Dagoretti Joseph Ondoro aliongoza maafisa wengine katika shughuli hii alielezea kuwa ilijulikana kumekuzwa bangi hapa wakati polisi kutoka Muthangari walipokuwa wamekuja kufanya uchunguzi kuhusu malalamishi kwa mshukiwa alikuwa amekatalia vyuma vya jamaa mmoja.
Somebody had kept some metals in this compound. So he wanted, for safekeeping, keeping that is. So he wanted this gentleman to release the metals to him. So when the person came, this gentleman refused to give the metals, prompting him to go to Muthangari police and make a formal complaint there. So when the police came, is when they bumped into this cannabis sativa.
Polisi waling'oa mashina yote ya bangi yaliyoonekana kama ithibati. Polisi pia walinasa kilogramu 2 za mbegu ya bangi inayosemekana ilikuwa tayari kupandwa tena au kuuzwa. Inasemekana kuwa bangi yote iliyopatikana hapa ina thamani ya zaidi ya shilingi milioni 1.
Mimi naweza sema kweli yenyewe nimekosa na kutenda kosa si kurudia kosa kweli. Sitawahi tena fanya vitu kama hizi na mnisamehe. Hivyo ndivyo tunaweza sema juu sina mbele wala nyuma.
We have already placed him under arrest and he'll be charged with being in possession of cannabis sativa and even planting. As you can see, this one's were for, this had been, this one is for, this one has been prepared. It is in the process of being prepared.
Sasa uchunguzi umeanzishwa kuwanasa wengine wanaodaiwa kushirikiana na mshukiwa katika ulanguzi wa bidhaa hii. Mshukiwa alipelekwa katika kituo cha polisi cha Muthangari akisubiri kufikishwa mahakamani hapo kesho. Patrick Njendi, Citizen Nipashe.